Naitwa Mwalimu Mohamed Utali, mkuu wa wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro. Nachukua fursa hii kuwakaribisha watu wote kutembelea vivutio vya utalii vinavyopatikana katika hifadhi ya mazingira asilia ya Mkingu inayopatikana wilaya ya Mvomero. Karibuni sana.
Ndani ya hifadhi ya Mkingu. Hifadhi hii ingawa si maarufu sana kwa walio wengi, lakini ni moja kati ya hifadhi kongwe iliyosifika sana duniani kati ya karne ya 16 na 19, ambapo wafanyabiashara kutoka mataifa ya Oman, Muscat na mabepari wa Kijerumani na Waingereza walipigana vikumbo enzi hizo, huku kila mmoja akivutiwa na hazina kubwa ya mali asili na utajiri uliosheheni ndani yake.
Kwa jina naitwa Abedi Kindo, ni mhifadhi wa hifadhi ya mazingira asilia Mkingu. Katika mfululizo wetu wa kutangaza vivutio vilivyomo ndani ya hifadhi ya mazingira Mkingu, leo nakuletea kivutio kipya. Kivutio hicho ni pango la Mtumwa. Pango hili limeitwa pango la Mtumwa kwa kuwa watumwa walikuwa wanasafirishwa kutoka Muscat kwenda Bagamoyo,
Leo tumetembelea katika kijiji hiki cha Muscat kama mnavyoona, lakini pia mandhari hii iliyoko nyuma yetu, hivi ni vilele vya milima vya hifadhi ya mazingira asilia ya Mkingu. Na katika kijiji hiki cha Muscat kuna vitongoji vingi ambavyo vitongoji hivi kwa sasa vimeendelea na kuwa vijiji, na hapa tulipo ni kijiji cha Dibago.
na walikuwa wanakusanywa katika vitongoji vya Dibago na Ubiri ambapo sasa hivi ni vijiji kamili. Mtumwa alifika hapo karibu na hilo pango, alikuwa mnyuma, alimtoroka akida na akafanya kama ameingia kwenye hilo pango, akapandisha akaingilia. Pango hilo lina milango miwili.
Watumwa hao walikuwa wakipatikana katika vijiji vya Muscat, wakikusanywa kutoka katika vijiji vya Ubiri pamoja na vijiji vingine vya jirani na hifadhi hii.
Sasa watumwa walikuwa wanapatikana vipi mume wangu?
Watumwa hao walikuwa wakikusanywa katika nyanja mbalimbali. Wapo walikuwa wakiuzwa ndugu zao kwa sababu tu ya chuki katika familia, na wengine walikuwa wakikamatwa kwa nguvu, na wengine walikuwa wakiuzwa kama mateka waliopatikana wakati wa vita baina ya koo na koo, jamii na jamii. Lakini wengine walikuwa wakiuzwa kwa zawadi ndogo ndogo zilikuwa zikitolewa katika familia wanazotoka.
Kwa hiyo badala ya kuingilia mlango wa mbele aliingilia mlango wa nyuma. Akida alipokuja kumtafuta akakuta nyayo zimepitiliza, basi akakata tamaa kuwa hakuingia ndani ya hilo pango. Lakini aliingia ndani ya hilo pango, na walipoondoka alitoka na akarudi kijijini, akaenda kuhadisia mkasa huo. Kwa hiyo ni pango la kihistoria liliokoa mtumwa akarudi nyumbani kijijini. Karibuni sana kwenye kivutio. Pango la Mtumwa lina historia ya zaidi ya miaka 400 iliyopita, na hiyo njia ya watumwa ambayo ilikuwa inaanzia Muscat inapita Turiani, inapita Mziha, Mbwewe hadi Bagamoyo, hadi leo ipo inatumika kama nature trail. Watalii ndiko wanakopita wanapotembelea hifadhi ya mazingira asilia. Yeah. Na ukitembelea hifadhi ya mazingira asilia Mkingu, utaona hilo pango, utaiona hiyo njia iliyotumika ya kusafirisha mababu zetu kama watumwa kuwapeleka Bagamoyo. Gharama za kutembelea vivutio hivyo au kiingilio cha kuingia ndani ya hifadhi ya mazingira asilia kwa Watanzania ni rahisi kabisa, ni shilingi 2000 tu. Karibu sana.
Utakuja kujua kuwa mzee Kindo ni nani. Endeleeni kuongea, endelea kuongea na kujitambatamba. Wewe unaweza kuniongelea mimi? Sasa leo sikupe hesabu yoyote ili unione mimi kiboko. Mbavu wakubwa nyinyi. Hivi nyinyi mnaniweza mimi?